Haina haja kujiandikisha kwa UDA kwa kupitia kile kikaratasi kama cha KANU. Eka bundle, kama una nenda mahali kuna wifi sports, andika uingie ndani. Haya, hiyo wakati ya karatasi nilifanya mimi peke yangu na my coordinator hawa kwa hapa, ndio nimekuja leo kuwapatia heshima yao. You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Hapo wewe ulipo, sisi tumetoka. Sisi tuko mbele. Kwa hivyo sisi, wewe una haja kuwa na kitabu, wewe nenda kwa internet, utaona ile link, wewe utapata hapo vipi kujiandikisha kama UDA. Mimi nashukuru, lakini yale malumbano niliyaona baina ya yule Hasu na nani aitwaje, mtoto wa Sharifu. Mwenyewe usema mimi nazaliwa na Sharifu kila siku, atukumbusha tu kama azaliwa na Sharifu. Angalieni kwa hikma. Yeye na mtoto wa Sharifu antuambia, Hasu na mtoto wa Sharifu, tuliona yale malumbano. Shekhe, nimeona jana wale wawakilishi wa Hasu kidogo walisema wamejaribu kupatana katika masala kadhaa. Sio kwa vile wamepatana, lakini aliona raia wa Kenya walikuwa wametoa njora zao. Hawa sio wale raia wa zamani. Halikuhusu. Oh, watu wala pesa za Hasu nzako. Oh, Hasu watudanganya. Wewe wacha watu wapate. Wewe ya kuhusu nini? Oh, hawa Wahindi, hawa sijui watu wanzoea sana sisi. Yale mambo alikuwa akiyasema chini. Wanzoea sana kutushikilia, kutucontrol na hivi vipeni vidogo vidogo. Wewe toa vyako vikubwa. Mpaka hapo utakapotoa vyako vikubwa, hata Hasu atoe vyake vidogo. Oh, aeneza umaskini awapa watu 50 50. Wewe toa zako milioni 50, lakini mwate Hasu atoe 50 zake. Watu wenda wala wataka kuwaua na njaa kama Shakahola. Eh? Mtu akienda njipatia riziki yake, kijusi na mkate. Wewe kumbe wataka afe kama Mackenzie. Na ulipoona hatufi, Hasu ankuja kuwakomboa kule, unamuondolea. Wajua ninasikia Hasu, yule Mackenzie Kindiki anasema, Mackenzie katika uchunguzi wao, Hasu mimi naitwaje Mackenzie akiona hufi haraka, alikuwa ako na watu wake wa kunyonga ama kupiga mpaka ufe. Sasa huyu anaona Hasu antupa shilingi 50 50 za kula. Akaona sasa yuaja twenda kule na atuokoa milioni 2 kwa siku. Anlazima kutunyonga tufe. Hatufi. Hatufi. Mukatoa njora. Na ukijaribu tena kuleta ule wazimu kama huwa mtuliona wakati mmoja Joho akaamka asubuhi maskini akasema magari yote ende ndia moja. Ile ni moshi wa shisha. Na wengine hapa pia nasikia ni hivyo hivyo. Asu bakia na sisi tuko ninyi, Unity of Purpose, Voice of Mombasa, G15 na Wakenya wote wakiona serikali inaenda sivyo hii ya county, ishurutisheni iende ndivyo. Kwa hivyo nimeambiwa wamekubaliana. Maskini Hasu alikuwa anachukua mpaka mandovu yake. Naona mengine yakuwa shafika huko Malindi. Naona haya yote yaliyofika Malindi yashafika. Leo basi kutua kubeba kuregesha tu. Haya wote sio? Na tunataka baadhi yenu raia wende pale wahakikishe Hasu amelipa bili na Samir Balu ni mwanachama sugu wa UDA. Akikataa kutukua bili, sisi tutamtukua yule mgonjwa, tutamtoa kwa lazima. My brother, wewe uko na inspectorate, sisi tuko na serikali ya kitaifa. Hutoweza kumweka mgonjwa ambaye amelipiwa bili kwa ajili una matension yako na mtu kibinafsi. Mtu akishalipiwa bili Ichukue hiyo bili kina Neto na wengine ilipwe, tumtukue huyo, na ikikosekana sisi tutamwambia county commissioner uende pale udischarge watu ambao bili zao zimelipwa. Na mimi nimefurahi, namwona Amiri yuko hapa, alitoa hiyo statement jana. Mwenyewe wajua watu wa kufanya mema hawataki siasa nyingi. Kwa hivyo sisi tutatuliza siasa, lakini akifanya tena kesho akisema mimi hawezi kuniambia ati aseme hakuna empowerment, nitaenda ifanya pale ndani ya county. Security minister alikuwa classmate wangu Kithure Kindiki, akikaa hapa mimi nakaa hapa. Unajua sasa wewe utaweza kutuzuia sisi kweli? Ukisikia mtu yoyote amezuliwa jambo lolote jema, tuambieni, tutakwenda kuhakikisha limetendeka, apende asipende. Kwa hiyo sasa, unity of purpose, mimi nawapatia kitu inaitwa seed capital. Nikimaliza hawa tarehe wiki ijayo kidogo nitakwenda nje kutafuta waweka hazina. Naenda nchi mbili tatu kutafuta wale watu watakuja kutuendeleza hapo Mombasa katika mambo ya special economic zone na kadhalika na kadhalika. Juzi niliparticipate kwa zile hearing za, wajua ile, wajua watu hawajui kwamba ukitaka pia hii hearing za EALA unaweza ukaingia kwa Zoom. So juzi nikaweka mchango wangu kupitia Zoom kwa finance bill. Lakini nitaenda tena EALA nipitishe. Sasa niende nipige kura vile kutakuwa na mgao. Tarehe 10 nitakuwa hapa tena. Sasa hapo tufanyie vijana wetu. Vikiongozwa na kina na akiongozwa na hawa ndugu yetu huyu Mboto, kina Ismail na wenzao. Alafu tukipatia hapo, mimi najua, mimi niko naangalia, mimi napima, wajua Ruto asema napima pima, naangalia, napanga hivi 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 hivi, pia ni hivyo hivyo pia. Haya, alafu nitakwenda kwa wale kikundi kinaongozwa na mzee Jumadari. Alafu tukitoka hapo sasa tutachukua mamobilizer na wale masapota yetu pia. Msione hii, lakini hii pesa ni ya biashara, si ya mikopo. Ile watu wanaita economic revolution, mageuzi ya kiuchumi yataanza hapo Mombasa. Tunataka kupindua hali za watu. Watu wanakuja na CBO miaka 20, waimba wewe kiongozi wa mama na CBO hiyo hiyo, waila wewe tu. Miaka 30 wewe ni youth CBO. Kuanzia huna ndevu, umpata ndevu, wameamvi wajita youth CBO. Wewe nkuja ukutuambia, ukituona tunkuja na siasa, wale hatuwafahamu, mwaja mwaturamba. Unajua mimi ndo nina watu huku. Huna watu wowote, simama kama una watu. Kwa hivyo tunataka watu waendeleze kimaisha. Kwa hivyo hii mambo ya mtafanya CBO, mnaita wanasiasa, wanafanyia mchango, baadaye mwenda mwagawanya, imeisha hivyo, baada ya wiki mbili mwatafutana tena miezi miwili, hiyo hakuna. Na hii biashara hii ni kama katika grupu yangu ya jeshi. Wajua mimi sikubaliwi kutoka grupu ya jeshi, hata nikitoka kwamba a soldier never dies. He simply fades away. Na hii sasa ukiwa humu hakuna kutoka, you fade away. Hakuna kusema sijui nipatiwe laki yangu moja ama pesa yangu, hakuna pesa yako, pesa ni ya biashara. Ukikataa kupanga na wenzako watakupanga. Utawapa baada ya mwaka, siku, miezi 6, kukiingia faida watakuletea. Tumefanya the same thing over and over na imekuwa watu wanarudi pale pale. Sasa tunataka kusimama siku moja katika uwanja wa 2016, 2014. Fanya mchango hapa, mimi Hassan Joho na kina Abu Joho na kina Badi Twalib, tukachangia kikundi milioni 5 na wakenda wakapatiana maloni, kikaisha hivyo. Kwa hivyo safari hii hakuna loan, ni biashara. Kwa hivyo mimi nataka kuwapatia mchango wangu. Wapi yule Hezron na Odak? Haya, makoordinator mmoja nasikia mwanangu kupanga line, sijui tupigwe picha, sijui nini. Wako 30 wale wako hapo.